Sema hayo jana wakati wa kampeni zake mkoani hapa Singida, ambako amezungumza na wananchi katika wilaya ya Bahi, Manyoni, Ikungi na Singida mjini. Katika ukurasa wa 4, msikilizaji, gazeti la Mwananchi utapata ukamilifu zaidi. Lissu aeleza alivyoinyanyua mikoa ya kanda ya Ziwa. Atakavyoinyanyua msikilizaji, lakini ndani ya gazeti hilo utaweza kufahamu zaidi habari. Lakini habari kova, matukio ya moto ni mtandao unaohusisha hujuma katika ukurasa wa 5.
Shakuwa hivyo. Basi sawa. Nina gazeti la serikali Habari Leo upande wa mbele, wahitimu 7586 wachaguliwa kidato cha tano, ukurasa wa 4. Lakini JPM nataka kuacha alama. Yuko hapa habari picha inaonekana wakati hiyo jana akihutubia umati wa watu ambao walifika katika viwanja vya Bombardier Singida, katika mwanzo kabisa wa kampeni ya urais uchaguzi mkuu 2020. Bana, petroli diesel bei juu, ukurasa wa pili. Wagombea 557 ubunge udiwani wa kata rufaa. Gazeti hili ukurasa wa 3 tutafahamu zaidi. CUF nao walaani kauli za Maalim Seif, ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo.
Nipashe Mwanga wa Jamii laandika Chadema yaanika mambo 16 siku 100 za mwanzo Ikulu. Katika ukurasa wa 3. Mwendo wa ahadi, JPM asema umeme vijiji vyote miaka miwili ijayo. ACT Wazalendo yaahidi uchumi wenye tija. Lissu atamba kuleta neema. Endelea katika ukurasa wa 2 na wa 4, msikilizaji, ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa gazeti hilo ukurasa wa mbele limepambwa na picha tofauti tofauti za matukio ya mikutano ya kunadi sera. Mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi mkoani Singida kwenye mkutano wa kampeni katika uwanja wa Bombardier mjini Singida, anaonekana hapo. Picha nyingine ni mgombea wa urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo Bernard Membe akihutubia umati wakati wa uzinduzi wa kampeni mjini Lindi hiyo jana. Habari picha nyingine ni mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akihutubia mkutano wa kampeni katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza hiyo jana. Kizimbani tuhuma za mauaji ya kada CCM katika ukurasa wa 3 utajionea hiyo. Mapingamizi 557 ya Tuanek katika ukurasa wa 2 unaweza kujionea kiundani habari hizo.
Sawa, magazeti takriban yote leo yana picha ya kila ambacho kimejiri kisiasa jana. Kampeni namaanisha hivyo. Kwenye Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano ya leo kuna habari picha mbili hapa, tatu, yes. Magufuli yuko tayari kumpa kazi Lissu, amtumia ujumbe wa kindugu upendo kwao. Chadema yaahidi kushughulikia zao la pamba. Inaonekana hapa mgombea urais kwa tiketi ya CCM John Pombe Joseph Magufuli na mgombea urais kwa tiketi ya Chadema jana hiyo, katika matukio mawili tofauti. Lakini chini Membe azindua kampeni Lindi kwa ahadi ya neema, ukurasa wa 4. Napo paonekana kuna umati nadhani watu wamehamasika kwenda kusikiliza sera katika mwendelezo wa wagombea kujinadi mbele yao. Bana NEC apokea rufaa 557 za ubunge udiwani. Zaidi ipo kwenye ukurasa wa pili. Wizara ya watu 11,000 huzaliwa na Selimundu, ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania.
Nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili laandika Magufuli ahidi neema miaka 5 mingine, ya wataka wa Tanzania wasidanganyike, awahimiza wasifanye majaribio kuchagua kiongozi, ahidi kumpatia kazi ndogo mgombea urais katika kutoka Singida. Katika ukurasa wa 4 anaonekana hapo kwenye habari picha Rais Dr. Magufuli mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi hiyo kwenye kiti cha urais kwenye mkutano uliofanyika Singida. Ukurasa wa mbele msikilizaji, ACT Wazalendo yaanika maeneo ya kuanza nayo katika ukurasa Wa 3. Wataalamu wa tiba asili wampongeza Dr. Magufuli kuhusu nini? Katika ukurasa wa 17 utapata majawabu huko. Kampeni za Chadema kutikisa mikoa 7, ukurasa wa 11. CUF Zanzibar yalia na kauli zinazohatarisha amani katika ukurasa wa 4. Imeandikwa hivyo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini NEC yaanza kusikiliza rufaa za wagombea 557, ukurasa wa 4 iko kwa ukamilifu gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Sawa. Kunako gazeti la Uhuru kweli daima, Dr. Mwinyi, Hussein Mwinyi ahidi kuunda serikali sikivu Zanzibar. Yuko hapa, habari picha inaonekana zaidi ni kwenye ukurasa wa 3. Huyu ni mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema ili visiwa hivyo na nchi yoyote iweze kupata mafanikio na kupiga hatua kiuchumi ni lazima kusikiliza ushauri wa wananchi. Sawa. Wakataeni wanasiasa wanaowagawa wananchi. Nani kayasema hayo? Kwenye ukurasa wa 10 utafahamu zaidi. Magufuli ya chanja mbuga, ahidi makubwa wilaya ya Bahi ikiwemo kukamilisha hospitali ya wilaya, kufikisha maji kwenye vijiji vingi zaidi. Asema ataendelea kuwa Magufuli yule yule na moto ule ule, waomba Singida wamwamini, makubwa yanakuja. Ukurasa wa 2, bali picha inaonekana hapa na umati ambao jana ulifika viwanja vya Bombardier Singida mjini. Lakini Samia awasha moto Mikumi, ukurasa wa 3. Awataka wananchi wasirudie makosa kumchagua mbunge asiye na uwezo wa kutatua kero zao. Bana NEC yapokea rufaa 557 kutoka kwenye majimbo na kata, ukurasa wa 5. Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Mustafa Mahakama Semistocles Kaijage akionekana hapa. Na ndivyo ambavyo natamatisha kwenye gazeti hili upande wa mbele, na pia ndo linatoa fursa sisi tuyageukie